Jana nilikuwa natoka mimi Urambo. Wakati natoka Urambo pale nimekuta mtu mmoja pale, hii miti ambayo imeshafika hapa imechomwa moto na miti 10 imechomwa moto. Nani anafanya biashara ile? Nani anafanya biashara ile? Yaani wananchi hao watoke hapa wafanye kazi ya kupanda ile miti kwa gharama kubwa kiasi kile, tutumie na watoto wetu wa shule wakatusaidia kumwagilia. Alafu mtu mmoja kwa vile amezaliwa na baba yake na mama yake anakwenda pale anachoma moto. Sikiliza, mwambieni mkurugenzi mtendaji Mpangala, yule mtu mnaondoka kwenye mkutano huu, kamata sukuma ndani haraka sana, mwende pale mkahesabu miti yote. Mkuu wa wilaya usimamie hilo zoezi, hesabu miti yote ambayo, msiangalie faini tu iliyotambua kwenye kitabu, muangalie na hasara tuliyopata pale. Yule mtu na wote wanaohusika, kusanya wote, nani alihusika tutajua baada ya kusukumwa ndani. Alafu tunasema toka wewe ukuhusika, rudi wewe umehusika, toka. Weka kombe kile kitongoji chote pale, somba chote chote. Tukimaliza mkutano hapo, I say Komanya, wewe mimi mguu mpaka nilianza kuchechemea hapa, na wakupe takwimu zote, nenda pale kamata wale watu wote walioko pale kabisa. Hiyo tunaisema wazi wazi. Hili jambo lina baraka kubwa sana kutoka kwa Mungu, na jambo hili lina baraka kubwa sana kwa nyinyi wote mliokaa humu ndani. Tunaamka saa 11, tumechukua shule ya sekondari ya Nyamwezi inafanya kazi hili, alafu watu wanatoka wanakwenda kuchoma moto ile miti leo kabla hata mvua hazijaisha. Kamata wote. Na kuna tabia imeanza kujengeka hapa, mimi sijui wameitoa wapi hiyo tafsiri. Kidogo kidogo wale ng'ombe ambao tulishawaondoa mjini, kidogo kidogo wale mbuzi ambao tulishawaondoa mjini, wale kondoo waliokula wanakula ubobo, mkuu wa wilaya wameanza kurudi. Sijui ni kitu gani kimetoka, sijui ni tafsiri gani imetoka huko. Mbuzi wa sampuli hiyo kipalapala, ng'ombe wa sampuli hiyo kipalapala, kondoo wa sampuli hiyo kipalapala, na wale wengine ambao akina Mohamed wako hapa siwezi kuwataja na nini na nini, kipalapala. Siku hizi wanaitwa Noa, kwa maana tunaogopa kutamka lile jina lingine. Kipalapala, kipalapala siku tatu. Siku tatu, haya. Mwenye ng'ombe njoo chukua ng'ombe wako. Siku ya kwanza hakutokezea, siku ya pili hakutokezea, siku ya tatu hakutokezea. Piga mnada, haya tena ng'ombe shilingi 50,000, 100,000, 150,000, 200,000, 300,000, 400,000. 400,000 mara ya kwanza, 400,000 mara ya pili, 400,000 mara ya tatu. Top. Chukua ng'ombe, chukua hela, mpelekee boss kwa Ndunguru, ingiza kwenye mfuko wa mazingira, ikafanya kazi hii ya kwenda kuondoa uuze. Unamaliza tena. Mkuu wa wilaya, akili za kupewa changanya na zako. Kwanza bahati nzuri wewe ni mwanasheria, lishakwambia. Piga kisu wapelekee wakina mama kule Kitete, waambie wakina mama hongera kwa kuzaa watoto wazuri. Basi wewe, sisi hapa tunaitwa Toronto, Toronto hapa. Toronto, Toronto, twende Toronto ile ya kweli. Dr. Isaac Kisiri na Isaac wewe wamekwenda kule, Dr. mmekwenda je, mmekwenda Dr. Yon Mohamed, mmekwenda je Toronto? Mmewahi kuona ng'ombe wanatembea barabarani? Hey, come on Tabora, you can't do that. Jamani, nani anayesema kwamba waache tu bwana waendelee hao ng'ombe huko? Waende Tabora Girls, waende Mirambo Secondary School, waende Kazima Secondary School. Tumekataa. Semeni no way. Semeni no way. Nyinyi ambao msemi ndio nyinyi mnatufanyizia. Semeni no way.